Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na baadhi ya vitu ambavyo Ibraah ameendelea kufunguka au kuvielezea kuhusiana na sababu ambazo zimepelekea yeye kuamua kutemana na record label ambayo alikuwa anafanya nayo kazi hapo awali. Nazungumzia Konde Music Worldwide au Konde Gang.
Focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear.
So moja kwa moja Ibraah bwana amefunguka vitu vingi sana ambavyo watu wengi huenda walikuwa hawavijui kwamba vilishawahi kutokea akiwa yuko pale Konde Gang, na moja kati ya vitu hivyo ni kwamba ameelezea kumbe akiwa yuko pale ni kwamba alizuiwa hata kutoa wimbo wa Copy and Paste, lakini pia vile vile hata album zake zilikuwa zinaachiwa kiholela holela bila yeye kupata chochote. Lakini ukirudi kwenye pointi ya copy and paste, kwa mujibu wa Ibraah alidai kwamba alivyoipeleka kwenye uongozi wa management yake walidai kwamba ngoma sio kali, ngoma ni ya kawaida, kwa hiyo walizuia kuitoa. Lakini baada ya mambo kuwa mengi pale Konde Gang naye kutaka kujitoa, bwana akaamua aachie ngoma hiyo yeye kama yeye. Lakini pia anamshukuru Mungu kwamba ngoma ile imefanya vizuri. Ni moja kati ya track ambazo zimefanya vizuri sana kutoka kwake, na hata Diamond Platnumz tunakumbuka kipindi kile cha migogoro na Ibraah ameachia hiyo copy and paste. Ndio ilikuwa kipindi ambacho Diamond akaposti picha zake na akatumia wimbo huo kama soundtrack katika hizo picha ambazo Diamond alikuwa ameziweka katika ukurasa wake wa Instagram.
We are one, and like you.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Ibraah ameelezea kwamba hata ile ngoma ya copy and paste nayo pia ilikuwa walizuia wasiitoe. So hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao. Watu wengi sana kiukweli wameona kutokana na baadhi ya maswali ambayo Ibraah amekuwa akiulizwa. Wadau hapa wanasema kwamba hii interview aliyoifanya Ibraah Wasafi ilikuwa ni kwa ajili tu ya kuchochea ugomvi kati ya HARMONIZE na huyu dogo. Kuna mtu anasema kwamba bwana, pia vile vile ni kwamba kiuhalisia sio ngoma kali, ila imekuwa kubwa kutokana na issue iliyokuwa ikiendelea kati yake yeye na uongozi wake wa zamani. Kwa hiyo wala asijisifu kupitia hilo. Lakini pia vile vile ni kwamba Ibraah ameelezea sababu yeye kujiita Chinga ni kwamba aliamua kujiita Chinga ili kuwasupport au kuwafanya wa Makonde wawe proud. Kwa hiyo akaamua ajiite Chinga na sio kujiita jina lingine lolote lile la Kinyamwezi zaidi.
We got a long ride ahead.
Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba Ibraah bwana ameelezea kwamba ana injury ya mkono, ameumia mkono, na sababu ya mkono huo kuumia bwana, kwa mujibu wake yeye mwenyewe Ibraah anadai kwamba bwana, the reason ya mkono kuumia ni kwamba yes. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa mujibu wa Ibraah, anadai kwamba aliamua kujiita Chinga ili kuonyesha support au kutokuwatupa au kutokuwasaliti wanae ambao ni watu wa kutokea kusini wa Makonde. Lakini tukirudi kwenye issue ya ye mwenyewe afya yake, kwa mujibu wa Ibraah katika interview ambayo ameifanya pale Wasafi FM ameelezea kwamba ana injury kama tulivyoishia hapo awali kwamba ana injury ya mkono, na sababu ni kwamba alikuwa ni takriban miezi 5 alikuwa hajaingia gym kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo ni muda mrefu kidogo ulikuwa umepita bila yeye kufanya mazoezi, kwa sababu mambo yalikuwa mengi, na tunaelewa kwamba alikuwa na pilika pilika za huku na kule, mixa kuoa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hakupata nafasi ya kuingia gym. Lakini baada ya kuingia gym hivi karibuni bwana, ni kwamba ameshtua kidogo mkono ukawa umeteguka, na hicho ndicho ambacho kimetokea. Lakini pia vile vile ilibidi aingie gym kutokana na kwamba tayari sasa hivi amerudi, ameanza kusettle down, kwa sababu hapo awali alikuwa anashindwa hata kuingia gym kutokana na kwamba alikuwa na stress na hata mwili wake ulikuwa hauna nguvu kutokana na kudhoofika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wakati anazungumzia hiyo story ni kwamba hawa watangazaji wa Wasafi wakamhoji kwamba bwana, unahisi kwa nini umekuwa na stress na mwili wako kudhoofika, sababu hasa za hizo stress mpaka kupelekea kupungua uzito ni nini? Maana Ibraah anadai kwamba alikuwa anakaribia kilo 70, lakini mwisho wa siku hivi karibuni alipoenda kupima uzito akakuta na kilo 58.
Crave for a ray of sunshine.
Kwa hiyo moja kwa moja ni moja kati ya vitu ambavyo vimewashtua watu wengi sana kuona hata yeye mwenyewe pia amenotice kwamba amepungua uzito kiasi hicho kutokana na kwamba amekuwa akikonda kadri ya siku zinavyozidi kwenda.
Maybe together we're gonna scare the fear itself.
Sasa wakati anazungumzia swala hilo na kufafanua, amedai kwamba wadau pamoja na watu wa pale studio wamedai, maana hata ukipita katika page ya Wasafi wameandika kwamba stress za bilioni 1 chanzo cha IBRA kupungua mwili,
That's how I do.
wakiwa wanamaanisha kwamba kile kiasi cha fedha ambacho alichokuwa anadaiwa pale Konde Gang kwa ajili ya kuterminate contract yake ni kwamba kimempelekea IBRA kupata stress mpaka kupungua mwili, yani kukonda. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kumbe ile issue ya kudaiwa ilikuwa ikimsumbua sana IBRA. Kuna mdau hapa amekuja kucomment amesema kwamba huyu dogo sasa hivi kwenye mziki hamna atakachokifanya, wampe bajaji ya mkataba afanye kazi. Kuna mdau mwingine amesema kwamba huyu dogo jao kweli kweli, alipita na
Break the pain when I'm with you. That's how I do.
Kuna mtu anasema kwamba bwana kijana bwana aendelee tu kufanya kazi, aache kutafuta kiki kwenye mitandao ya kijamii, kwenye hizi interview afanye na kuzungumzia kazi zake na sio kumzungumzia bosi wake wa zamani.
I wanna take it up,
Lakini pia vile vile kuhusiana na mada ya bilioni 1 ambayo alikuwa anadaiwa pale Konde Gang kwa ajili ya kuterminate contract yake na record label hiyo, hapa Wasafi bwana, kuna sehemu hapo amekuja ameandika kwamba bwana, niliomba msaada kwa Diamond sababu nilikwama.
see the world.
Kipindi kile wakati anadaiwa na HARMONIZE hizo bilioni kwa mujibu wa makubaliano yao, kama akiamua kuterminate contract, ni kwamba IBRA anadai kwamba alitafuta msaada sehemu mbalimbali, lakini mwisho wa siku mpaka kwa Diamond Platnumz pia alizungumza naye. Kwa hiyo kuna vitu pia au kuna sapoti kwa namna moja au nyingine ambayo pia ameipata kutoka kwa Diamond Platnumz.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need
Sasa kutokana na hicho ambacho amekizungumza IBRA bwana, moja kwa moja hapa page mbalimbali zimekuja kuripoti, lakini pia kumekuwa na maoni, comment section imejaa comment za kumwaga. Kwa mfano kuna mtu anasema bwana, Chibu ni kama maji, usipomuita mzee utamuita babu.
nothing there. Feel
Mwingine anasema bwana, Diamond atabaki kuwa Diamond always.
when I'm with you.
Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, haya maisha tujifunze sana kuwa humble, maisha yana tabia ya kukukutanisha na tulio wadharau.
Wanna see the world.
Comment nyingine anasema bwana, Diamond ndo msanii pekee anayetajwa sana kuliko msanii yoyote hapa Tanzania. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kumbuka kabla hajaenda kwa Konde alianza WCB wakamkataa, leo hii ndo amekuwa mzuri baada ya kupewa brand na huyo huyo Konde. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa huko mtandaoni. Unaambiwa kwamba IBRA bwana, kabla hajaenda pale Konde Gang bwana, alishawahi kuendaga kwanza Wasafi kuomba nafasi, lakini mwisho wa siku Wasafi kule bwana walimkataa, kwa hiyo akaenda kujaribu Konde Gang tu akapata nafasi. Sasa hivi baada ya kuwa na jina na watu wanamfuatilia, tunaona Wasafi tena wanataka kumsupport au kumchukua kumsaini pale WCB. Maana hiyo pia ni moja kati ya topic ambazo zimezungumzwa katika hiyo interview.
Itself.
So at the end of the day, ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.